Thank you so much, Your Excellency, the Governor and all the leaders here. Mimi nimefurahi kukuja hapa CCA Church of Christ in Africa. This is my church, this is my home church, and I'm happy. My father, who is also a deacon, is here, Bwana Oscar Otuchi. Thank you so much. Thank you so much. He traveled and made sure that he's here because you are coming. Secondly, Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Nairobi kwa hii kazi mtaani yenye uliannounce ukiwa Homa Bay. Vijana watakuwa kazi na pia Climate Works, pia wengine wako kazi huko. Lakini kuna economic empowerment ambayo imekuwa ikizunguka nchi mzima. Sisi hapa Nairobi inakaa economic empowerment bado haijatufikia. Na sisi na ma MCA tuna mpango na tunataka kukuambia hapa saa hii ili pia ma MCA warudi mtaani waanze kuactivate. Sisi tukiungana na wabunge hapa, unaweza tuambia tuandikishe women group 20, youth groups 20 na wazee pia group zao 20. Unajua most of the time when we empower our youth and our women huwa tunasahau wazee. So tukuwe na 60 registered groups from every constituency na tukae na ma MCA wetu tujue ni groups gani wanakuja. On that one tutakuwa 60 times 17 ni around 1040 groups. 1040 groups hiyo siku tu kila ward walete 20 members from every group. Hiyo siku tutakuwa na watu 20,000. Alafu tuende pale Lang'ata kwangu pale Ulinzi Grounds na ulete mali, wachana na ile ya 40 million ya juzi ya Sudi. Kuna hii ya 3 billion unataka kutufanyia kama watu wa Nairobi, bado wajalia, bado hawajaanza kulia. So hiyo ndio mpango tunataka tupange, na najua by next week utanipigia, tutakuja na ma MCA na wabunge tukae chini, kwa sababu wataenda waandikishe hii group inataka nini, hii group ingine, au wanataka car wash, au wengine wanataka posho mill, au wengine wanataka matanks, na tukuje tuziweke kwa kiwanja Nyayo Stadium wakiwa watu 20,000 na MCA wao na wabunge wao, na wewe ukuje kama chief guest, na sasa vijana wapate mali vile inafaa, turudi kwa ground. Hatuna mambo mengine, na hii najua ni next week tutakuja na wao. Asante sana, Bwana asifiwe sana.
God is good all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Governor of Nairobi, Johnson Sakaja, the PS of Interior, Raymond Omollo, my chairman, Aladwa, my members of parliament, MCAs, and the church leadership, the Right Reverend Samuel. That was such a powerful message. I want to thank you. You know, I woke up this morning and I was planning to go to my church, FEM, because it's Pentecostal Monday coming up, and we were supposed to be there with Bridget Salachi. She sends her apologies and her love, so we decided she goes there, I come here. But I want to thank you, Your Excellency, for being the chosen one. It is true, leaders are chosen, and leaders are chosen by God. And we should honor that, not just as leaders, but also the church, also the youth, also the people of Kenya. We have to know that leadership is not taken. And I think the Right Reverend Samuel put it so correctly and gave us scripture. Because where do we get our teaching from? The Bible. He quoted so many scriptures to tell us, and he even gave us a story. So for me, I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. And when man tries to take something with one hand, God gives with two. And that's why we're in the broad-based government. As I saw all the MCAs here, and I know that Nairobi is the county that everybody looks at in the future as wanting to take control, I want them to know that Nairobi is in God's hands, and Nairobi will remain with William Samoei Ruto and his leadership. Your Excellency, I agree with Jalas. Us as women reps, we get some women economic empowerment, but it's too little. We can only give two groups an award a year.
And two groups, when we're giving car wash, we've got hundreds of groups. I think we need to have that discussion on how we can empower our youth, our women, and also our wazees. I want to say thank you to the church, thank you to the congregation, and thank you to Winnie who came here and spoke, the engineer, the youth, and the daughter of Catherine. You spoke so well. I'm so proud of you. The young generation, we are here for you, but we have to work together. We have to be patient, and we have to trust and wait on God. Thank you, and God bless you.
Thank you. Thank you, Mama County. Mtanisamehe nda break protocol kidogo. Worship, unajua wewe ni jirani, nataka uongee ndio utakakaribisha Deputy Governor. Wacha nivunje protocol. I welcome the two senators that we have with us. Tuko na Karen Nyamu who is here and also Senator Tabitha.
Your Excellency, the President Dr. William Ruto, Bwana Governor, wabunge wenzangu na Askofu Alfred wa Kristo wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Tabitha Mutinda, nominated senator, nikiwakilisha jimbo la Nairobi na nimeteuliwa na chama changu cha serikali, chama cha UDA. Mimi nafurahi tena, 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 tena sana kuwa hapa. Ile preaching tumepata leo kutoka kwa Askofu Alfred, nimesikiza kwa makini na amesema mawili ya muhimu. Jambo la kwanza amesema ya kwamba viongozi wanachaguliwa, viongozi wanaongozwa na Mwenyezi Mungu. Na ningetaka kumshukuru sana kwa sababu ni wasia ambao anasema ya kwamba Daktari William Ruto umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Daktari William Ruto utazidi kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ya pili, kwa umakini nimesikia askofu akisema ya kwamba kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha. Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Wao wakimuita Kasongo, sisi tunasema azidi kuweka stima. Wao wakimuita majina na wao walifanya quarter term, sisi tunamwambia aendelee na women economic empowerment. Na ni economic empowerment kwa sababu sisi wakati tulikuwa tunatafuta kiti, viti, kiti cha gavana wa Nairobi, kiti cha rais na vile vingine, tulienda kwa wananchi na tukafanya mazungumzo, tukaulizana shida ni ipi, tufanye yapi, wakatueleza. Sasa itakuwaje sisi tukienda kwa wananchi tukiwapelekea kitu wafanye economic empowerment, wale ndugu zetu wananung'unika, wanauliza mnatoa pesa wapi? Si rais ako na mshahara? Si wabunge wako na mshahara? Si wanatoa pesa yao? Au wanashinda kwa magari juu wakitupa maneno, maneno pia ambayo kanisa inakataa, kwa sababu huo sio uongozi bora. Sisi tunazidi kuomba kanisa, Wakristo wote tumshikilie rais wetu, naibu wa rais pia, na pia engineer Honorable RailaOdinga. Tukiwa nyuma ya wao viongozi, tutazidi kusongesha nchi yetu mbele. Hii ndio nchi yetu. Kile kinatuunganisha sisi wote ni kana kwamba sisi wote ni Wakenya. Tusikubali chochote, tusikubali yeyote, tusikubali wale wanapanda juu ya magari wanatupa maneno. Wewe ukitupa maneno kama hayo, wewe ni kiongozi, wewe ni mzazi, unatarajia mtoto wako atatupa gani kesho? Tunaonesha watoto wetu nini? Nikimalizia, Bwana Rais, mambo ya economic empowerment imesemwa. Mimi umenituma kule Ukambani ambapo mimi natoka, nimeshikilia wamama, tumeona mambo ambayo yanafanyika na wamama kule wamefurahia. Mimi najua yale Jalango amesema, Mama County pia yale amesema, tutaungana na tutaweka mpangilio na tutaweza kusaidia watu wetu. Ma MCA wetu, ma MCA wa Nairobi, ma MCA wa nguvu. Niseme ya kwamba Bili ya County Wards Equitable Share iko katika kamati yangu. Mimi ni naibu mwenyekiti wa kamati ya Finance and Budget, na tunashikilia kuensure ya kwamba hiyo bili ikipita, kila MCA, si MCA ndiye anakaribiana sana na wananchi, si ndiye anajua shida kabisa pale kwa wananchi. Sisi tutazidi kuwashikilia na nawahakikishia kwamba si mliona tuliweka ile proposal ya ile pesa tupeane kwa county. Tutashirikiana tu na hao wabunge, si ni ndugu zetu, si ni Wakenya wenzetu, na tutaweza kushirikiana ili tuwezeshe kuensure ya kwamba ile pesa tunaleta katika county, sisi katika bunge la seneti imefika pale county, na pia tuangalie imetumika kwa ile njia inayofaa. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the President, my Governor Sakaja, PS Omolo, all protocols observed. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu na mimi niko kwa timu ya rais sababu mimi sichezangi ligi ndogo, mimi nacheza ligi kubwa. League ya kiongozi ambaye anafanya kazi. And the Bible says in Matthew 7:15, you shall know them by their fruits. Fruits za Daktari William Ruto tumeziona kwa 2.5 years. Ile mambo amefanya haijaonekana kwa nchi. Ukweli ama si ukweli? Affordable housing, tumeona watu wakitolewa kwa ghetto. Ghetto kabisa ambayo walikuwa wanaishi kwa sewer, sasa wako kwa choo hawa wenyewe. Walimu wameandikwa 75,000, kitu ambaye haijafanyika kutoka historia. Amesubsidize production ya chakula mpaka chakula bei imekuja chini. Wale wengine fruits zao pia mnaziona. Si mnaona fruits zao? Sio lazima tuseme, nyinyi wenyewe mnaziona. Na nataka ku apologize on behalf of my community, Your Excellency. Wanaume wetu ni wanaume wa hekima, ni wanaume who are measured in what they say, ni wanaume ambao wako na hekima. Kwa hivyo hao ambao wanaropokwa kila siku wakitaja mwanaume mwingine, asubuhi William Ruto, lunchtime William Ruto, hata sisi, mimi nikiachana na boyfriend husikiangi nikimtaja tena, si ndio? Unaachana na mambo ya, kwa sababu hapo mbele kuna wengine, mambo inaendelea, si ndio? Sasa kila siku William Ruto kutoka asubuhi, na hata hana haya, no iota of embarrassment. Your Excellency, Nairobi, niseme tu kitu kidogo. Nairobi kuna shida kubwa sana, na hii shida tumeiongelelea kwenye Senate. Kutoka saa zile niliingia kwenye Senate, nilifikiria tutapata solution. Last week CS Mbadi alikuwa kwenye Senate. Mimi nilimuuliza swali in absentia kwa sababu nilikuwa out of the country, hata nimearrive this morning. Nikamuuliza mambo ya pending bills za the country and in Nairobi. Nairobi iko na 100 118 billion pending bills. Ukweli, Sakaja? Saa zingine tunakosana mimi na huyu Sakaja kwa sababu ya pending bills. Vijana ambayo walifanya event kidogo, choir, a very beautiful event that Sakaja carried, inaitwa Battle of the Choirs. Hawajalipwa mpaka wa leo. Your Excellency, tunajua you are a results-oriented leader. We have seen you when we present issues to you, you come up with solution. For how long are we going to speak about pending bills in this county and in the country, county governments, Your Excellency? Is it impossible? I don't think it is impossible. Kalia hiyo maneno, vijana wetu wanapata 30% of tenders in this county. Hawajalipwa mpaka wa sasa. Tunakuomba tu ukae chini, we ni mkarabati, tunakutambua na tunajua solution iko kwa mkono yako. Asante sana, God bless you.
Asante sana. Nikimalizia tu, Governor, nimeambiwa na Catherine kuna issue ya title, I think ya kanisa. I think it is in your docket. Sitaki kuongea mengine, Bishop, because ushaambia rais mambo yako, so si vizuri niirudie. Otherwise, mi nataka tu kuambia MCAs, nimesikia vile Mheshimiwa Ronaldo ameniambia Msijali, tumekuwa, Your Excellency, as leadership tumekutana with the speaker na kuna ile issues tuko nayo na Senate. Ni wanaume tu kidogo tunapimana vifua kidogo, lakini tutatatua. We will sit down and we assure you we are going to make your work easier. Hiyo ndo kazi tu tulisema sisi sasa ni tufanye kazi, si ndio? Siasa tuweke wapi? And that is why we are praying for you and supporting you, Your Excellency. Your Excellency, sasa nataka nimkaribishe chairman. Mimi sitarudi hapa. Hao wengine unajua mimi niko kwa leadership ya nyumba, lakini mnajua kwa ground vitu ni tofauti. Huyu ndio chairman wetu wa ODM na ndio mkubwa, so chairman ndakuachia, then utam recognize naibu governor ndio endeleshe program. Huyu Your Excellency, Makadara, ile miti ukitoka ile miti iko huko mbali ndio Makadara constituency. So hapa ni kwa border kabisa. So he can be as well be our host. Lakini asante sana chairman. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenje, Bishop wetu na kanisa lote na wale wamekuja. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Kwanza ni kusema asante wakati governor alinipigia jana simu akiwa Kitale, akaniambia tuende kanisa ingine kule sehemu fulani, nikamwambia hapana, wacha tuende CCA baada ya Uhuru. Wakati nilimwambia na Catherine ya kwamba lazima tuende kwa ile kanisa kwanza, hata Mungu akiitwa na sisi tuinue mikono, mambo inaingia vizuri. Ndio nikamweleza tuje hapa. Last nilipewa barua ya president na Catherine Mama County, na nikampatia president through WhatsApp, na kwa sababu ni mtu wa kujibu, akajibu na akaniambia atatuma Governor Sakaja, tukakuja naye hapa. Ingawaje mmesifu tu Sakaja na Catherine, but mimi ndio mwanzilishi hiyo maneno, na nika connect hiyo watu, na ndio jana rais akanipigia saa 5 usiku, nikamwambia ni hapa. Sasa hiyo sifa yangu kidogo tu, mkimaliza kuomba pia mniombeko. Na nashukuru rais kwa sababu alikubali kukuja siku ya leo. Rais, tunakuwa na party structure ya chama yetu ya ODM. Nimeona wengine wakisema UDA, na pia sisi tuko na party structure ya chama yetu cha ladies na machama na wasimame wale wanahudumu kwa chama. Niko na vice chair wangu Mheshimiwa Jera, chair lady wa Kibra, deputy chair lady wa Makadara Rose Pur, chairman Embakasi South, Embakasi Central, our chair wa Kibra, chair lady wa Mathare, chair lady wa Kamkunji na chair, youth leader wetu wa kule outgoing youth leader Naomi Bosire. Mama County kuja kwa niaba ya mama dakika moja, na usianze kupiga tena nduru hapa.
President wetu mpendwa, Super Governor, MPs, all protocol observed, bishops. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo niko na furaha kubwa sana. President, hapa ndio mimi naomba. Na nilishukuru sana kama Governor Sakaja amenipigia simu saa 1. Akaniambia tafuta Mheshimiwa Aladwa coordinate. Nikasema fire no backward. Tumefanya kazi usiku na Mheshimiwa Aladwa. Mheshimiwa Aladwa, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu akubariki. Ile kazi unafanya Nairobi, President, ukishika Aladwa Nairobi na Sakaja government na Mama Network na kuna Cecilia pale. Cecilia, amka mama, kuja tu salimia watu kidogo. Na Cecilia huyu tunafanya kazi na yeye, yeye ni chair lady wa UDA, mimi ni chair lady wa ODM. Sasa saa hii tuko broad based kazi. President ni William Samoei, governor ni super governor. Asanteni na mbarikiwe. Sitaki kuongea.
Aya, asante sana Mama County, na vile vile Your Excellency, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa chama, najua kuna ma MCAs wote wa ODM wasimame.
MCAs wote ODM wale wako hapa. Ni furaha sana kuona ma MCAs wote wa ODM, Your Excellency, wakiwa na wa UDA wenzako na tuko nyuma yako. Asanteni. Your Excellency, yangu itakuwa mambo matatu. Asanteni, mnaweza kaa. Oh, UDA ulikataa kuita. Haya, UDA MCAs. Very good. Asante.
President, pole, nimesahau kitu na naomba kwa unyenyekevu. Kuna ndugu yetu anaitwa Raymond Omolo. Ndugu yetu tumefanya na yeye kazi. Na si kazi tu, kazi ni President 2027, Governor Sakaja aingie. Naomba President wetu shika Raymond Omolo mkono na yeye mweke afanye na MCAs. MCAs hawa wabunge wametufungia mahali, lakini yeye ukimpatia kazi na Sakaja na huyo Aladwa tutafanya.
Haya, asante sana. Haya, Bwana asifiwe. Asante Bishop kwa ukaribisho, tulikuwa hapa Your Excellency, na mengine Governor Sakaja atakueleza. Tulikuwa hapa na nashukuru kwa sababu ulikubali Governor kuje kuwakilishe. Leo nilitamani sana ukuje hapa CCA ushiriki na wao, na kwa hiyo heshima ya kuwa hapa tumekushukuru. Tulishaanza mambo ya broad based, na mambo ya broad based nashukuru sana. Juzi nimeona wale walikuwa wanapinga broad based wakisema sisi ni Psycho Fund, wakina Ladwa worship team. Sasa pia walikuwa huko juzi na wewe. Sasa hii gari imeshapita broad based, inakaribia 2027, na gari ikijaa utaingia, watu waingie mapema. Hii ni kama safina, watu walikuwa wanaingia wangapi ngapi? Tuingie mapema. Mambo ya Daktari President wetu Ruto si mambo ya broad based, ni 10 bila break. So wewe unafikiria Aladwa akiwa MP ati utakuja tu kunishinda namna hiyo? Kama yangu ndio MP na yake je? Hatutamshinda tu, amke umshinde. Wacheni bwana hiyo maneno, tusibahatishe maneno. Watu waache kutukana rais. Rais aheshimiwe. Kama unataka kuwa rais, heshimu rais ule yuko. Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona? Na wakasign mambo yao kule KICC. Rais, mambo ya Nairobi sasa tumemaliza, acha watu wapige mdomo na hiyo kabila yao. Na rais, watu wakipiga incitement, mimi nakumbuka siku nyingine nimeshikwa mara mingi mambo ya incitement, na sijui kwa nini hao wanapiga kelele hawashikwi. DCI na IG, huyu aliyekuwa deputy president, yes, deputy president ni raia sasa, akifanya incitement ashikwe. Hatutakubali Kenya iharibike. Hata sisi tulifanya incitement tukatubu. Sasa hivi siwezi fanya incitement, niko nyuma rais. Tuende wapi? Mbele. Rais hapa Nairobi tunaunga Sakaja mkono as our governor, na wewe kama president. Na Nairobi imeshatulia, hatuna maneno mingi. Siku hizi unakuja, unatembea, unasalamia watu. Ulikuwa Tuesday hapa, leo uko hapa Sunday, na ni Nairobi. Tutakusupport. Na watu wanafikiria hii gari ya rais ati bado iko kwa broad based, tumeshasonga. Wewe ingia mapema. Hata wale kwa chama yetu ODM wanasema hao ni spokesperson, sijui ni wakubwa kusema, shauri yenu. Baba ameshatuona, ameshaonesha signal. Wewe hujui kusoma signal ya baba, shauri yako. Utabaki. Tuko nyuma ya Daktari Samoei Ruto. Hapo ndio tuko. Na sisi kama ODM, rais uko na support yetu. Wacha wanabweka bweka kwa ma TV, kwa maredio, hakuna kura kwa TV na redio. Kura iko kwa wananchi. Na wewe ushapanga mambo na Raila kama ndugu yako mkubwa. Tena kuna ingine, Raila ameshasema broad based, tuko hapo. Tushikio PS Omolo anafanya kazi mzuri, wacha akae hapo. Wacha akae hapo kwa sababu anatuongoza vizuri kwa mipango ya serikali. Machief hapa ma DCC Nairobi hatuna problem. Governor sasa pia wewe tembea.
Wachana na mambo ofisi sasa. Ingia kwa ground. 2 years imebaki, hatutaki tufanye kazi ngumu yako. Tunataka kazi yako ikuwe rahisi. Sasa toka kwa ofisi, vaa gumboot, ingia kwa ground. Rais amejituma anaenda. Wewe pia jitume. Hapa kuna kubeba mwingine ama kubebwa, tuende wote. Tunakutaka urudi kama governor, ndio kwa sababu lazima tukwambie ukweli. Wewe ni mtoto wetu, lazima tukusupport na tutakusupport. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka kusema kwa viongozi wote, vile mmoja amesema hapa, rais lazima aheshimiwe. Kama umpendi, usiongee mambo yake. Wewe ongea yako 2027, mkutane naye kwa debe 2027, tuone nani atapata nini ushindi. Sisi rais hatukukupigia kura 2018, 2022, hatukukupigia kura, ndio kweli. Lakini saa hii haya mambo yamebadilika. Wangapi wanamuunga rais mkono? Na zaidi ya wote tunakuombea Mungu akuweke vizuri, akulinde. Wewe ni rais wetu wa Kenya na lazima upewe heshima ya kipekee kwa sababu wewe ni symbol ya Kenya na lazima tupatie heshima. Ya mwisho, Bishop, utuombee. Sisi ni wanasiasa na tukiwa wanasiasa tunafurahi kuongea, lakini saa zingine tumeenda kule Rwanda, tumeenda Somali, muona hakuna amani, na Kenya tuko na amani ya kutembea, na wenzetu huko hawana amani, na rais ameweka amani, kuweka serikali, kuweka utulivu katika nchi, tunamsupport. Ya mwisho, sisi ni watu wa ODM na sisi ni watu wa baba, na sasa sisi ni watu wa Ruto. Tuko na watu wangapi? Wawili. Na hapo mtu anaitwa Gachagua, sijui anasema nini. Sasa shares zetu tushapewa sisi. Sisi tuko na shares zetu tayari. Hata za Nairobi tuko na shares zetu. Rais, songa mbele. Mimi sina mambo mob. Watu wa mtaani, governor, watu wasifukuzwe kwa manyumba vile Mbati amesema, tulipe madeni, lakini watu wasitolewe kwa manyumba na force, watu watolewe kwa njia ya heshima, alafu tulipe madeni. Rais, asante kwa mashule zetu 58 million ulitupatia, affordable houses zetu, tunakushukuru. Mungu amani abariki. Karibu DJ.